Zake zinazungumzwa kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 16 na kuendelea. Mfalme Ahabu mwana wa Omri, panapo mwaka wa 38 wa kiutawala, Mfalme Ahabu akachukua kijiti cha utawala kutoka kwenye mikono ya baba yake Mfalme Omri. Ahabu katika utawala wake, yeye alikuwa ni tofauti kidogo na watawala wengine waliotangulia. Mfalme Ahabu katika utawala wake, yeye alizidi kufanya aliyokuwa machukizo mbele ya macho ya Bwana. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 30, Ahabu mwana wa Omri akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana kuliko watu wote waliotangulia. Mfalme Ahabu akaenda kuoa katika ufalme wa Sidoni. Ufalme wa Sidoni uliongozwa na Esbaali. Esbaali huko walikuwa wanaabudu miungu wala si Mungu. Na ikumbukwe, unapoongelea Israeli unaongelea utawala wa kimungu. Lakini mfalme Ahabu akaenda kuoa mbali na ufalme wake, akaenda kumuoa mwanamke aliyetambulika kwa jina ya Yezebeli. Yezebeli yeye alikuwa ametoka katika utawala ambao ulikuwa unaabudu mungu Baali. Hivyo kwa sababu ya nguvu ya mwanamke akajikuta mfalme Ahabu ameenda kujenga madhabahu ya Baali katika nyumba ya bahari. Wafalme wa Kwanza 16 mstari wa 32. Akamjengea Baali madhabahu katika nyumba ya Baali aliyojenga huko Samaria. Samaria wakati huo ulikuwa ni mji mkuu ambao aliununua mfalme Omri. Wafalme wa Kwanza 16:24. Kisha akanunua kilima cha Samaria kwa shekeli kwa talanta 2 za fedha. Mfalme Ahabu akajenga madhabahu za Baali katika eneo lote. Hivyo watu wa mahali pale wakajikuta wanaanza kuabudu mungu Baali na kumwacha Mungu wa kweli. Malkia Yezebeli akazidi kuongeza nguvu na kuwapinga manabii wa Mungu wa kweli na kutaka watu wote katika eneo lote waweze kumwabudu mungu Baali. Ndipo Mungu akamwinua nabii Eliya Mtishbi ambaye alipewa ujumbe kupeleka kwa mfalme Ahabu. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 17 mstari wa kwanza, basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, maneno ya nabii Eliya yalikuwa hivi: kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na mvua wala umande miaka hii, ila kwa neno langu. Baada ya maneno hayo, neno la Mungu likamjia tena nabii Eliya na kumwambia aondoke aende upande wa mashariki akajifiche huko. Ukweli wa mambo, kama mvua haitakuwepo wala umande, maana yake ni njaa itakayotawala, na kama ni njaa itakayotawala, maana yake watu watakufa kwa njaa hiyo. Kwa hiyo Mungu akaamua kuweza kumtunza mtumishi wake. Nami nasema kwa jina la Yesu, mtu anayemtumikia Mungu, hata kama uharibifu utatokea, Mungu atamlinda. Ninakuombea kwa jina la Yesu, Mungu akulinde hata kama kuna uharibifu, hata kama kuna giza, hata kama kuna roho za vita zinatokea, Mungu akulinde kwa jina la Yesu Kristo. Nabii Eliya Mungu akamwambia akajifiche na akae karibu na kijito cha Kerithi. Tafsiri yake ni kwamba akae karibu na muujiza wake. Kumbe kuna wakati Mungu anataka tukae karibu na miujiza yetu, tukae karibu na yeye, tukae karibu na uwepo wake, ili changamoto inapotokea tukikimbilia kwenye uwepo wake tukae salama. Biblia inasema kwamba kipindi ambacho nabii Eliya yuko amejificha karibu na kile kijito, alipokuwa anakunywa maji ya kile kijito, Mungu alimwagizia kunguru, alimletea chakula. Mungu alimwagizia kunguru, alimletea kula. Nami nakuombea kwa jina la Yesu, Mungu akuagizie kunguru, Mungu akuagizie watu, Mungu akuagizie watakaosimama na wewe, Mungu akuagizie watu watakao kuinua katikati ya hiyo changamoto. Mungu akuinulie watu, usiinue wewe, Mungu akuinulie mwenyewe kwa jina la Yesu. Kumbuka sehemu zingine zote zina njaa, hakuna mvua, hakuna umande, lakini mtumishi wa Mungu alikula, mtumishi wa Mungu alikunywa. Na kuombea kwa jina la Yesu, Mungu akupe kula, akupe kunywa katika jina la Yesu Kristo. Sikia, na baada ya muda ule muujiza ukakauka, yani ule mto ambao ulikuwa unaleta maji ukakatika.
Baada ya kukatika kukawa hakuna maji tena. Mungu aliye hai aliweza kumtetea nabii Eliya, akamwambia nabii Eliya, ondoka mahali hapo, nenda mahali ninapokuamuru leo, utakutana na mwanamke mjane. Huyo mwanamke kuna jambo nitalifanya kupitia yeye. Wafalme wa Kwanza sura 17 mstari wa 9, ondoka uende Sarepta, mji wa Sidoni, ukae huko, tazama nimemwagiza mwanamke mjane huko huko akulishe. Nami nakuombea kwa jina la Yesu Kristo, hata kama uko kwenye nchi ya ugeni, uko kwenye mazingira magumu ya kazi, uko mahali ambapo utambuliki, ufahamiki, na kuombea Mungu akuinulie mtu hapo hapo. Mungu akuinulie mtu atakayekupa thamani. Mungu akuinulie mtu atakayekushika mkono kwa jina la Yesu. Biblia inasema kwamba nabii Eliya alipoisikia sauti ya Bwana, alipofika tu kwenye lango la Sarepta, Mungu akamuinua yule mwanamke mjane, akakutana naye kwenye lango. Biblia inaniambia kwamba yule mwanamke alikuwa anatafuta tafuta kuni ili aweze kutengeneza chakula kwa ajili ya yeye na mtoto wake. Biblia yangu inaniambia nabii Eliya akamwambia yule mwanamke mjane ya kwamba ninaomba uniletee maji, ninaomba maji ya kunywa. Maandiko anasema wakati yule mwanamke mjane anaenda kumchukulia maji, nabii Eliya akamuongezea neno lingine, akamwambia naomba uniletee na mkate. Yule mwanamke akasema kwamba nyumbani kwangu hakuna mkate, ila nina konzi kidogo ya unga na mafuta kidogo tu. Nataka siku ya leo nipike na mtoto wangu ili tule tufe, maana njaa imekuwa ni kali. My God, huenda kuna mtu mmoja unasikia habari hii, umepitia mambo magumu, umekata tamaa kabisa, unasema naenda kujaribu mara ya mwisho, kama imeshindikana basi. Lakini leo nakuletea ujumbe ya kwamba hautaishia hapo kwa jina la Yesu. Uko muujiza wako mbele, hautaishia hapo kwa jina la Yesu. Haijalishi umejaribu mara ngapi, lakini nakwambia kuna nguvu ya Mungu pale ambapo unaisikia sauti ya Mungu na kufuata yale ambayo mtumishi wa Mungu anakuagiza. Mwanamke anasikia hofu ndani ya moyo wake kwamba chakula ndo hicho hicho tu, na huyu anataka naye ale hicho hicho chakula, anawaza itakuwaje. Wakati mwingine unaweza kukuta Mungu anakusemesha jambo ya kwamba toa sadaka ya kitu fulani au toa sadaka fulani, kafanye kitu kwa ajili ya Bwana au kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Unasema Mungu, inakuwaje? Mbona ndo hicho hicho? Mbona ni kidogo na nina majukumu mengi? Mungu anakuambia fanya tu kwa ajili yangu, ninajua mimi nitafanya nini kwa ajili yako. Rapa kadanda. Mungu akatenda jambo kubwa kupitia kinywa cha nabii Eliya. Wakati yule mwanamke amekubali, amefuata sauti ya nabii Eliya, wakati anamtengenezea nabii Eliya mkate, anachukua unga pamoja na yale mafuta, akashangaa muujiza wa ajabu. Anapochukua unga akakuta ule unga hauishi, akakuta yale mafuta hayaishi, na ule muujiza uliendelea kwa kipindi chote mpaka mvua ilipokuja kunyesha, mpaka mvua zilipokuja kutokea, ndio ule muujiza ukakatika. Nami nakuombea kwa jina la Yesu Kristo, zile sadaka zako ambazo umejitoa kwa ajili ya Bwana, Mungu akazifanye zikanene, chemichemi ya pesa ikawe juu yako, chemichemi ya baraka ikawe juu ya maisha yako. Haijalishi umejitoa mara ngapi, haijalishi umeumia mara ngapi, lakini nakuombea kama Bwana aishivyo, aachilie chemichemi, pasikauke mahali ambapo unachota, mahali ambapo umetoa kwa ajili ya Bwana pasikauke kwa jina la Yesu. Maandiko yananiambia wakati nabii Eliya amejificha, wakati ule mwanamke Yezebeli alitangaza manabii wote wauliwe. Alitangaza watu wote wanaomtumikia Mungu wa kweli wauliwe. Hivyo likatolewa agizo ya kwamba kila nabii auliwe. Manabii waliuliwa kweli kweli, lakini alikuwepo mtu mmoja aliyekuwa anatumika katika nyumba ya kifalme aliyejulikana kwa jina la Obadia. Obadia yeye aliwahifadhi manabii wa Mungu ambao hawakupungua 100. 50 aliwaficha huku, 50 aliwaficha huku, ili aweze kumtunzia Mungu muujiza. My God, huenda unawatunza watoto yatima, huenda unawatunza watumishi wa Mungu, au unawatunza watu aina yote ile. Nguvu ambayo unaitumia ni mbegu kubwa katika ufalme wa mbinguni. Ndiposa Mungu akamwambia nabii Eliya kwamba arudi mjini, maana Mungu anataka atende jambo katika eneo lote na Mungu atambulike kwamba yeye ni mtenda maajabu. Maana wivu wa kazi ya Mungu ulikuwa na mla nabii Eliya. Ndiposa nabii Eliya akaomba ya kwamba akutane na manabii wote na wachawi wote katika mlima Karmel, ili Mungu wa kweli aweze kujulikana, Mungu wa kweli aweze kutambulika ni yupi. Ndipo mfalme Ahabu akawakusanya manabii wote wa Israeli pamoja na watu wote, wakaelekea katika mlima Karmel. Maandiko yanasema ya kwamba nabii Eliya alipoona wale watu wanasitasita, akawaambia, mtasitasita katika mawazo mawili mpaka lini? Basi kama Mungu wa Baali au wa Yezebeli ndiye Mungu wa kweli, basi acha aabudiwe. Lakini kama Mungu ninayemtumikia ndiye Mungu wa kweli, wacha leo nayejulikana.
Nami nakuombea kwa jina la Yesu, Mungu wako akajulikane, Mungu unayemtumikia akajulikane, katikati ya hiyo shida akajulikane, katikati ya hiyo changamoto akajulikane, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Ikiwa umebarikiwa na ujumbe huu, unatamani ende kutumia